Kwa mbali utadhani Victor Hamisi ni kama kijana mwingine yeyote yule mjini. Kadhalika, tabasamu yake isiyomkauka usoni inaficha majeraha na makovu mengi yaliyojaa moyoni mwake tangu utotoni. Yapo mambo mengi asiyoyafahamu kuhusu maisha yake, kwani yalitukia aidha akiwa hajazaliwa au akiwa mdogo sana. Lakini anayasimulia kama alivyoyasikia kutoka kwa wengine. Kwa ufasaha na sauti yenye hakika, Victor anaanza kutusimulia maisha yake. Kanisani huku ndiko alikopata hifadhi Victor Hamisi baada ya kifo cha babaye, na hatimaye mamaye akahama katika eneo hili na kurudi mashambani Migori. Hatimaye Victor alijaribu kupata hifadhi kutoka kwa mjombawe ambaye alimlawiti, na ndipo akaingia mitaani na kuanza kuchakura mapipani. Naye Bi Alice Barasa akawa msaada wake, ndiye aliyemtafuta kutoka huko mapipani na kumleta huku kanisani ambako alimpatia hifadhi. Japo masaibu yake hayakukomea hapo.
Najipenda kujiita smiling machine ama hiyo smile ndio huwanga inanipa motisha katika maisha. Ingawa kwa miaka mingi, kicheko chenyewe ama tabasamu yenyewe ilikuwa ni ile tabasamu ambayo si nzuri, ni hafifu, si ile ya kweli. Ambapo mzazi wangu baba aliyenizaa alikuwa ni mwanajeshi. Mzee kuaga, na unajua tamaduni za Kijaluo, hapo ndio visanga vikaanza vya maisha yangu. Kwa kina mama na kwa kina baba si mbali, maana mama alikuwa Mkuria, baba alikuwa Mjaluo. Sasa kwa ile harakati zile visanga na kulikuwa na uchawi, mi nasema kitu ambacho niliambiwa na mzazi. Vile visanga vikafanyika na baada ya mzee kuzikwa, mama akaonelea si vyema kuishi pale, akaenda akakaa kwao. Mama msichana bado mdogo, akiwa na mtoto mdogo, akapata na jamaa mwingine. Mapenzi yakaanza pale na akaoleka. Sasa mimi nimekuwa nikijua kwamba huyu Paul Agumba Onduto ni babangu mzazi. Na maisha yakaanza, mama akatoka pale kwa ndugu yake, akaoleka na huyu, tukawa, mimi nikakuwa nikijua huyu ndio mzazi, babangu mzazi. Na mzee akapata kazi, ikakuwa anaendelea maisha, kukapata dada yangu ambaye ananifuata, ambaye saizi alimaliza university. Tukapata na ndugu yangu mdogo, anaitwa Ezra Liaga. Na baada ya muda kidogo kulikuwa na migogoro pale kazini. Na mzee kuna mtu alivurutana na yeye. Na kwa ile harakati akauliwa kwa mambo ya kiganga. Baada ya hapo sasa mzee alichukuliwa akapelekwa, walikuwa wanamchukua asubuhi wakimtoa wakimpeleka kwa hospitali, akakufia stage hapa juu. Baada ya kufa,
Huo ni mwaka gani sasa mzee akifa na alikuwa ameugua wapi?
mzee ameaga mwaka wa 2000. Sasa kwa ile mambo nilisikia kwa watu wengine wakiongea, ndio nilisikia mwingine akisema Paul kwa ile kifo amekufa, ile tu nadhani ni kilo alimmaliza. Sasa unajua mimi niko na ile akili ya kushika vitu hadi wa sasa niko akili yangu siwezi sahau chochote. Sasa walimchukua wakampeleka, wakimpeleka hospitali ndiye akaaga stage, wakachukua mwili wakapeleka, I think ni Chiromo walimpeleka. Na mimi kwangu mimi nilijua mzee alizikwa. Lakini sasa nilikuja nimepata kwamba mzee kumbe hakuzikwa. Walishapeleka mahari kwa kina msichana, na kwa mila na desturi zao ni ya kwamba Msichana akishapeleka mahari kwenu, wewe umeoleka. Na wakakuja kudai haki yao. Lakini bibi alikuja kudai haki yake ya mtoto, mjukuu wake pamoja na mama mtoto, lakini akiwa na polisi. Wakanichukua kutoka shuleni, tukaenda kwa ile boma. Sasa mimi sikuwa najua ni nini kinafanyika. Lakini tulipofika kwa ile boma, ndio baadaye nikaelezewa ya kwamba hapa ndipo kwenu. Hapa ndio mzazi babako aliyekuzaa alitoka na pale ndiyo alipozikwa. Lakini mama hakuwa na ile nafsi yake haiku, maana ni Mkristo, ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo ya Mungu, ametukuza kwa kujua Mungu, ametukuza kwa maneno ya Mungu. Sisi sema tamaduni but kwa mienendo na jinsi ya Biblia inavyotaka. Na kwa ile harakati mama aliendeleza maisha yake na akapata mtoto mwingine ambao which aliaga na yule mtoto hakuzaa. Sasa siku moja mama akaamka, maana ilianza sasa meno inamuuma, meno inamuuma, meno inamuuma. Nakumbuka hiyo siku meno ilimuuma akakuwa anaenda hospitali, lakini Ijumaa mama alilala ambapo hana nguvu kabisa. Jumamosi mama aliamka ana nguvu. Akaniambia nataka nikutume, nataka uende kwa chief akupe pesa zangu ambazo nilikuwa nimeuza samaki. Na ukimkosa umngoje mpaka arudi. Sasa mimi nikaenda pale, maana mimi nilikuwa napenda kucheza cheza na watoto sana. Nikafika pale nikapata hayupo, ameenda meeting. Kufika mida kitu kama saa 9:30 saa 10, kuna jamaa anaitwa Omondi alikuja kunichukua na baiskeli. Nakumbuka vizuri akiniita kando akaniambia hebu njoo. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia hapana, mama anakuita. Kumbe mama alikuwa ameaga. Lakini kufika nyumbani nikapata wanaolia, wanalia wakibeba vitu. Mtu anaingia, ui, Nyabugumbe alikuwa anaitwa Nyabugumbe, mama alikuwa anaitwa Juliet Rioba Kerario. Lakini lile jina walikuwa wanamuita Nyabugumbe. Nyabugumbe amekufa Kijaluo, Nyabugumbe tho, Nyabugumbe tho. Lakini wanaolia, wanahuzunika, wanaingia wakichukua vitu. Mwingine anaingia anachukua manguo, mwingine anaingia anachukua vyombo, mwingine anaingia anachukua sanduku, mwingine anaingia amechukua viti. Walituacha na nguo ambazo tumevaa. Mama akazikwa, kuzikwa tukakaa pale nyumbani. Lakini sasa kisanga kikuu kikaanza sasa kwa maisha ya mimi na dada yangu. Maana mama aliaga akiwa na mimba, of which walimpasua, ambaye ni bibi alimpasua. Bibi alikuwa mkunga. Alimpasua wakatoa box yangu ambayo nilikuwa nimeweka shati fulani yangu ya blue, ndio walichukua kuweka yule mtoto na kumzika. Walizika mtoto kwanza, alafu mama akazikwa. Baada mama kuzikwa, kulikuwa na mvurutano wa hela. Na hiyo ikaisha hivyo kifamilia. Ikaisha hivyo. Lakini sasa kisanga kikaanza, maana ndugu ya baba yangu, huyu baba yangu ambaye alinizaa, yeye wakati alifika darasa la 7 aliacha shule. Na unakumbuka mama akikueleza ya kwamba kuna vitu vinafanyika nyumbani. Alifika darasa la 7 akawacha, akaletewa mke akaoa. Sasa mimi niliposoma, nilipofika darasa la 7, alitaka pia mimi niache shule, nioe. Nilipofika tu darasa la 7 tu pap, alitaka niache shule. Sasa baadaye wakati, wacha nikate kidogo, wakati nimekuwa mkubwa na nimekuwa kiroho, ndio nikakuja nikagundua pale nyumbani hakuna mtu ambaye alifika darasa la 8. Hakuna. Sisi kwa nyumba yetu ndio sisi ndio wa kwanza kumaliza darasa la 8 na kuenda sekondari, shule ya upili sekondari, na pia hata kuenda college, ambao dada yangu ndiye alikuwa wa kwanza kuingia university na kumaliza. Lakini wale wote wengine kwa kifamilia hawaku, isipokuwa watoto wasichana. Sasa ndugu ya baba akaanza visanga. Alinicharaza viboko karibu saa mzima, which hata kwa mgongo nina maalama. So nilijichukia, maana nilijiuliza huyu anafaa kuwa ananipenda, Na sasa mbona chuki? Nilichukua kamba kwenda kujinyonga. Ile kamba nilifungwa nayo, nilichukua kwenda kujinyonga. Na kwa ile harakati nilipata ya kwamba huo mwaka nakumbuka vizuri, kuna children's home ilikuwa inachukua mayatima na walikuwa wanataka kunichukua mimi. Na nikaeleza yule bishop na bibi ya kwamba singependa mnichukue, mchukue dada yangu. Kwa hivyo dada yangu hakuwa nyumbani, dada yangu alikuwa amechukuliwa kwa ile children's home. Saizi ukienda kwenye Google wanajiita Kenya Relief, iko Migori. Hao ndio wamesomesha dada yangu. Na nilichukua ile kamba kwenda kujinyonga. Nilipoenda kulikuwa na mti wa mkuyu hapo kando ya boma. Nilipochukua ile kamba kwenda nikafunga vizuri, kwenda kujitia kitanzi, hiyo ndio siku ya kwanza. Kama watu wanasemanga Yesu hayupo ama malaika hayupo, hiyo ndio siku ya kwanza kumuona. Nilitokea tu ghafla, akaniambia hii sio maisha ambayo nakutakia, nina maisha mema ambayo nakupangia. Nikarudi Nairobi. Nikapata fare, nikarudi nauli, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, nikakuja kwa mjomba pale Uthiru. Sitamuita jina, nitamuita Uncle X. Kwa sasa yuko jela. Kukuja kwa mjomba, mjomba alikuwa ni mtu ana hela. Maana kama we ni lecturer na uko na kazi zingine za kufundisha swimming, una hela. Alikuwa ni mtu angesafiri, anaenda Dubai, anaenda, alikuwa ni mtu anajulikana sana. Na sikujua kwamba mjomba wangu ni gay. Na mke wake alikuwa ameshamwacha. Alikuwa amemzalia mtoto. Lakini kwa ile nyumba tulikuwa karibu wanaume watatu. Mmoja ambaye naweza muita jina anaitwa Tom, alikuwa sasa ameoa. Lakini siku ile nilipokuja baada ya kitu kama wiki, Tom aliniambia ujichunge sana na Uncle X. Lakini singejua kwa nini. Sikujua. Lakini sasa mjomba alianza kuniekea vitu kwenye chakula. Mara ya kwanza alianza kwa kunitongoza, kuniambia venye mimi ni mzuri, mimi ni kijana nina nguvu, nina makalio, lakini sikujua. Na nikimwambia asante, lakini mimi si mwanamke. Baada ya wiki mjomba kumbe angeniekea cocaine kwa chakula na ningelala. Na angefanya shughuli zake. Niliendelea hivyo mpaka ikafika wakati nilikuwa naenda msalani, nahisi uchungu, naenda msalani natoa damu, lakini sikuwa najua ni shida ni nini. Sasa kuna wakati nilienda msalani damu ikatoka, nikamwelezea uncle niko na shida, mahali naenda nayo haja kubwa, nahisi uchungu kila asubuhi ninapoamka. Na leo nimeenda msalani na nimetoa kinyesi kimetoka na damu. Akaniambia inaweza kuwa kwamba hujakunywa maji ya kutosha. Nikamwambia uchungu umenizidi, naomba dawa. Nililetewa dawa. Sasa siku moja alikuja kama amelewa. Na hiyo siku nakumbuka vizuri, siku nilifanya, maana alikuwa ameniambia atanirejesha shule. Alikuja kama amelewa, na hiyo siku sikukula. Sasa alininyajisi nikijua, nikiwa niko sober.
Wa macho.
Na bahati mzuri, naweza sema bahati mzuri, keshoye mkewe alikuja asubuhi kuuliza pesa za mtoto daily. From what I understood ni alimpeleka koti na alipewa ile custody ya mtoto na alipewa jukumu ya kumlinda mtoto mzee. Sasa ile pesa ya child's upkeep. Sasa kwa hiyo harakati ya kuvurugana wakigombana, ndio mimi nilitoroka na maisha yangu ya mitaa ikaanza chokora.
Bi Alice Barasa, japo hakutaka kuonekana kwenye kamera zetu, Alitusimulia jinsi alivyomnusuru Victor kutoka mitaani akiwa chokoraa baada ya kifo cha babaye. Alimpa hifadhi na kujitolea kumpeleka shuleni, japo bidii zake hazikuzaa matunda kama alivyotarajia.
Nikaingilia kwa glue, ingawa sikuwahi tumia hizi madawa zingine. Maana naweza sema kitu ya kubwa mno ambayo nilipata kwa mzazi ni kukuzwa katika maneno ya Mungu. Singekuzwa, sijui leo ningekuwa nimeshaaga. Na nikazidi kufanya kukua street, ndio siku moja mama Mrs. Baraza aliniona. Akakuja akaniongelesha, nikamwambia madam, sikujui. Sikujui kabisa. Alizidi mpaka wakati nikatoka kule, sasa nikakuja kwake. Akanirudisha shule. Darasa la 7, la 8, kidato cha kwanza na cha pili. Kwa kidato cha pili, kuna kitu kilinifanyikia ambacho sikueleza. Nilinajisiwa tena.
Na nani sasa wakati huu?
Lakini sasa huu ni shuleni na wanafunzi wa kidato cha 4. Na nilitoroka nyumbani. Shangazi yangu ambaye hata tungekuwa tunaweza ongea naye alitafutwa tukaongea mbele ya mama wakaomba. Lakini singeweza sema maana nilikuwa na woga. Na hapo ndio sasa nikatoka pale, ikabidi nianze kujikimu. Nikapewa pesa nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapata walizika mgomba, wakidhani ya kwamba mimi nimeaga. Nikakaa pale nyumbani, nikajaribu kurudi shule, lakini maisha pale yalikuwa magumu, maana chuki na vile visanga vilikuwa vinafanyika, na kila mwezi wa 8 kulikuwa na mtu anakufa. Ilikuwa ni sequence kifamilia. Nikatoka nyumbani nikarudi Nairobi, nikaenda Dandora kwa kanisa ambalo mama alikuwa anaenda. Lakini jinsi ninavyokuwa, jinsi ninavyozidi kuwa, jinsi ule uchungu unavyozidi, na jinsi ndivyo mimi na battle depression. Kwa maisha yangu naweza sema nimejaribu kujiua mara 6. Ya kwanza ni nyumbani, ya pili nikiishi Dandora. Nimekunywa sumu mara 2. Acid, acid, acid. Chukua acid nikakunywa. Ya tatu nakumbuka niliwasha gas kwa nyumba. Ya nne nikawasha gas. Ya tano nilivuka Thika Road bila kuangalia. Kumbuka hiyo wakati nikivuka Thika Road nilivuka bila kuangalia, na wakati huo nyumba yangu imefungwa, nimekaa karibu wiki sijala. Jamaa lori hii ya mchanga likanyaga tu emergency brake. Krrrr, na akanitukana, mjinga wewe, na akatoa 3,000. Ja, maybe ninakuua. Hiyo 3,000 nilikuwa nataka kulipa rent. Kwangu mimi Victor, I'm hurting. Tasema kwa Kiingereza, I'm really hurting. I don't have that person to go and lean on shoulder to tell him or her that this is what I'm going through, this is my pain, this is behind the fake smile, this is what I'm going through, this is my struggle. I didn't have that someone to go and share my secret pain with. And it made me grew up as a man who hated himself. I grew up a man who didn't love himself. I saw myself as a worthless person. From pitying myself, but hating now myself. It started from pity, it grew to bitterness, it now grew to now hating myself. Because I didn't see any value in my life. I didn't see any value in me. I had a girlfriend who passed last year. And this lady, I shared my personal life with her. And now this is the person that now gave me the courage now to open up. Now I would go to Sitam Valley Road, get guidance, counseling, get guidance, counseling. And that's how my journey of healing started.
Na je, ni kipi ambacho kilimfika Faith? Umeniambia kwamba aliaga dunia.
Faith ameaga mwaka uliopita, Novemba.
Naam.
Inasemekana aligombana na landlord, na kugombana kama leo, kesho akiwa kwa wazazi wake akianika, hata ni kama leo tunamkumbuka, akianika kitu kama kile, alianguka na kupelekwa hospitali Meridian, alishaaga.
Je, hilo nalo liliathiri Victor vipi katika maisha yake?
Katika maisha yangu naweza sema kutoka mwezi wa 11, 11, 12 Januari ambaye tuko, kisaikolojia imefanya, yani in English I'll say it has refreshed some of my wounds in my life, because this was a pillar in my life. Faith alikuwa zaidi ya mama, hakuwa mpenzi tu, alikuwa ni ule mtu ananipa motisha. Alikuwa anajua ile maisha ninavyoishi, maana wengi huku nje walikuwa wanajua ya kwamba mimi niko sawa. Unajua, like I said, I'm a smiling machine. And each and every day Faith would push me. She's this woman that would push me, wake up, go look for a job. I know I even earn more than you, much more, but I just want you to push on. You're a good man. Wake up. It doesn't matter even if you're washing clothes, go. An opportunity will come. And she pushed me till I opened up my wounds, till I shared my pain, secret pain, till I got a healing. They took me to their home, buried their daughter. I even spent there 3 days after the burial, Asembo, and gave me fear to come back to Nairobi.
Nyumbani ni wapi?
And up to today, even some things when I'm holding, Mom would pray. She has a discerning spirit. She'll tell me, this is what you're going through. And I'm here for you. I'm not leaving you because Faith has passed away, but I'm still here for you. I'm your mom. And she is a pillar in my life. Even though when I came back, my house was closed. I didn't have food. I didn't have anyone to go and share. I would come here where we are and just eat, just to have food and move out. Because you don't open up everything to everyone. And even where I got a shelter, where you came to pick me, it's just God. Mbogo, life has come so hard. I remember coming to you the other day and telling you it's been more than 3 days without food. And yes, I didn't have food. Ulcers zilikuwa zimeanza kunikula. And that 200 shillings meant a lot to me. My healing came last year, like I told you. I went to a Ruach festival. Hapa ndipo ushuhuda wangu mkuu nilioupata. I went to Ruach, and when Apostle Selman preached and he said, if you have anywhere that is itching you in your body and you believe God for healing, if you cannot hold it, just hold your shika kifua chako. Unajua singeweza shika makalio nyuma ambapo naenda haja. Nilishika tu kifua na nikaamini. Baada ya ile maombezi nilisikia kitu kama radi kwa mahali naenda nayo haja, na ile uchungu ikaisha. Unajua, nilipoenda kwenye maombezi na nikaomba, nikauliza Mungu kwa nini amenikubalia nipite katika uchungu. Nilipata ya kwamba aliniruhusu nipite katika hayo so that I can be a mouthpiece of men who can't open up. And these days what I do is when I enter in a matatu, Nikitoka kutafuta kazi, I share mental health. And because I've battled depression for more than 15 years, I share my ordeal story and I challenge people to check on any man that is in your life. Lakini nyumbani visanga vingi vimefanyika ambavyo vyote siwezi nikavisema, lakini vimefanya vikawa sisi tuwe nani katika maisha. Vimefanya maisha yetu yawe jinsi yalivyo.
Victor anadai kwamba amejifunza mengi katika maisha na ndipo hapa akatoa ushauri wake kwa jamii.
Our country is failing not because of the biggest corruption is not checking on each other's welfare. So I challenge men, if your wife corrects you, don't take it negatively. She is a helper. And open up.
Kwa zaidi ya mara tano, Victor Hamisi amejaribu kujitoa uhai. Anasema kwamba changamoto ambazo amekabili maishani zilikuwa zimemlemea, japo kwa sasa ameweza kukabili baadhi yazo. Kadhalika, ana ujumbe kwa jamii kuwahusu wanaume. Anasema kwamba wanaume wengi wanakufa kwa msongo wa mawazo na shinikizo la damu kwa sababu hawana mtu wa kusimulia masaibu yao. Hivyo ndivyo tutakavyokamilisha makala ya Dunia ya Pili wiki hii. Hadi wiki ijayo saa na wakati kama wa leo, mimi ni msimulizi wako Wambugu Yusuf. Kwa heri.